Haleluya. Yesu ni Bwana. Tunaenda kujifunza neno la Mungu tunapomaliza maombi ya jioni ya leo. Somo la jioni ya leo katika jina la Yesu ni nguvu ya msamaha katika maombi, nguvu ya msamaha katika maombi yetu kusikilizwa na kujibiwa na Mungu. Nguvu ya msamaha, the power of forgiveness in our prayers being answered and being heard by God. Nguvu ya msamaha katika maombi kusikilizwa na kujibiwa. Karibuni sana wale mnaofuatia kwa njia ya mtandao, lakini pia walio karibu na wanaosikia sauti hii, tujifunze neno la Mungu kwa muda mfupi. Nguvu ya msamaha. Kumbuka somo letu ni siri za kiroho ili maombi yasikilizwe na kujibiwa. Kwa hivyo leo jioni hii nazungumzia nguvu ya msamaha katika maombi yetu kusikilizwa na kujibiwa na Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14. Wanafunzi walikuwa wamemuuliza Yesu awafundishe namna ya kuomba katika yale maombi au sala ya Bwana. Aliwaambia wajifunze kuomba wakimwambia Mungu Baba kwamba awasamehe makosa yao kama wao wanavyowasamehe wanaowakosea. Sasa Yesu akakomea pale, akafika ule mstari wa 14 kitabu cha Mathayo sura ya 6, akasema, for if you forgive people their trespasses, kama mtawasamehe watu makosa yao. Sasa neno trespasses ni watu wakipitiliza wanapotakiwa kufika, wakakosea wakapitiliza. Yangu inasema they are reckless and willful sins. Kuna dhambi za kukosa umakini, reckless. Yaani mtu anakuwa hana umakini, alifungua kinywa akaongea na hakuwa makini alipozungumza, inaitwa reckless. Akashtukia amemlaani mtu au amemtukana. Hiyo ni dhambi inayosababishwa na kukosa kujali au kukosa umakini. Mtu hakuwa makini sawasawa, hakuweza kujali, aliropoka tu na kusema maneno. Anasema watu, ili tuweze kuomba, sisi tunaoomba tukubaliwe kwa Mungu, tunatakiwa kuomba kuwasamehe watu kwa makosa ya namna hiyo. Anasema pia and willful sins, kuna dhambi za kukusudia, yaani mtu anakusudia kukudhuru kabisa, anakukusudia kufanyia kitu kibaya, anakusudia kwamba tunajua tukifanya hivi itamtokea hivi, tunajua tukizungumza hivi yatakwenda hivi, na anajua kabisa hii ni willful, ni kitu amepanga, amekusudia akutendee jambo baya ambalo linahusiana na dhambi. Sasa watu wakishafanya mambo kama hayo, kwetu sisi ambao tunajua sheria za Mungu, ndio maana amesema mahali wana amani nyingi washikayo sheria ya Bwana, wala hawana jambo la kuwakwaza. Sasa anasema watu wakishatukosea kwa namna ile, tunapaswa kuwasamehe, japo walifanya wengine kwa kuto kuwa makini, wakatamka mambo mabaya, akafanya jambo baya, akakosea. Lakini pia wengine wakafanya kwa kukusudia kabisa kwamba tunajua tunachokifanya tunamuumiza.
Tunajua tunachokifanya kitasababisha makosa, hasara. Hii ni dhambi tunaitenda, tunajua. Anasema hata kama wametufanyia hivyo, ili sisi maombi yetu yasikilizwe na kujibiwa na Mungu, lazima tuwasamehe watu hao. Hiyo ndio nguvu ya msamaha, kwamba watu wanakosea, na anasema leaving them, uwaachie, au kwa lugha nyingine waache, usiwahesabie makosa yao. Huo ni msamaha, usiwahesabie makosa yao, leaving them, waache, waache kama vile hawakufanya makosa, kama vile hawakusema vibaya, kama vile hawakuweza kutukana, kama vile hawakutendea jambo baya. Fikiria mtu amekukata kwa upanga, mkono umeumia, amekudunga kwa kisu, alafu Mungu anakuambia ili wewe maombi yako yasikilizwe, umsamehe huyo mtu na wewe atakusikiliza. Hizi ni sheria, ni mafundisho ya kina, siri zinazohusiana na maombi. Anasema letting them go, waachie watoke moyoni mwako. Mara nyingi watu wanapokosea maisha yetu, mambo hayo mabaya huwa yanabaki kwenye mawazo yetu, huwa tunawaza, yaani inawezekana dada yangu akanifanyia hivi kweli kabisa, inawezekana hata pasta akanifanyia hivi. Haya mambo huwa yanabaki kwenye mawazo ya watu. Inawezekana kabisa baba yangu akanifanyia hivi. Yaani mambo hayo magumu huwa yanabaki kwenye mioyo na mawazo yetu. Anasema tunapoenda kuomba kwa jina lake Yesu, tukimwomba Baba wa mbinguni, tunatakiwa tuwaachie hao watu waende, watoke kwenye mawazo yetu na mioyo yetu. Fikiria hiyo kanuni ilivyo nzito. Na ni watu wangapi hutukosea? Wakati mwingine Mungu anaruhusu wafanye hivyo ili aone kama tunaweza kuliishi neno lake takatifu. Naye anasubiri tungoje kwenye sehemu ya maombi, tuanze kupiga kelele tukiomba, tukisema Bwana fanya, tenda, lakini natuangalia, anaona kabisa hatujasamehe watu. Na katika maisha haya ni vigumu kumkuta mtu ambaye hajakosewa. Ni vigumu kumkuta mtu ambaye hajatendewa hila, hajafanyiwa kitu ambacho hakikuridhisha moyo wake. Yesu akawaambia wanafunzi, muachie waende, mioyo yenu iwatoe kabisa, iwatoe, wasibaki ndani yenu. Yale makwazo waliyosababisha wasibaki ndani yenu, mkiwa mnayawazia, kwa nini alinifanyia hivi, siku ile alitenda hivi, na leo asubuhi amefanya hivyo. Kwa hivyo unaweza kugundua kuna watu wengi wanaomba, lakini maombi yao hayajibiwi, hata kusikilizwa hayasikilizwi, kwa sababu wamekosea kanuni za kiroho. Wamewabeba watu mioyoni, wamewabeba watu waliowakosea katika mawazo yao, na mawazo yanakaa kwenye moyo wa mtu. Kwa hivyo wamewabeba watu waliowakosea, waliowatenda dhambi, waliowafanyia mambo yasiyo mazuri, hiana. Watu wanakufanyia vitu ambavyo sivyo. Mtumishi mmoja akawa anafundisha siku zimepita, na alimsikiliza akisema, wewe ni mtume, alikuwa anasema wakati mwingine Mungu anaruhusu watu warushe mishale kwako, anawaruhusu watengeneze mishale, waiandae na watupe kwa nguvu zao zote, na anaruhusu ingie mpaka kwenye moyo wako ili aweze kuona namna unaweza kuachia na kusamehe ili uitwe mwana wa Mungu. Kwa hivyo amesema kanuni hii ni ya muhimu na ni ya lazima, na ukiona imerudiwa kwenye sala ya toba, kwa sala ya Bwana amesema, alafu amerudia baada ya maombi hayo, basi ana maana hili eneo ni la kutisha na ni la muhimu sana. Waachie watu watoke moyoni mwako kabla hujaanza kufunga na kuomba.
Kabla hujaenda kwenye ukumbi wa maombi, kwenye madhabahu ya maombi, haujaenda milimani kwenda kufunga na kuomba, hakikisha umewaachia watu waliokukosea. Hakikisha umeachia watu waliokutendea mambo mabaya, mambo ya hiana, makosa katika maisha yako wameyatenda kwa kukusudia, na wakati mwingine walitenda kwa kutokujali kwao, kwa kutokuwa makini. Anasema let them go, watoe moyoni mwako, waachie kabla ya kwenda kwenye maombi. Na hili ni zoezi la kufanya kabla ya kufunga na kuomba, zoezi la kufanya kabla ya kuingia kwenye maombi ya masafa marefu, zoezi la kufanya kila unapoenda kwenye maombi. Kumbuka, kama kuna kitu umeshikilia kumuhusu mtu yoyote, unatakiwa kukitoa, unatakiwa kukiachia, unatakiwa kuwaachia hao watu wasiwe moyoni mwako. Makosa walioyafanya, dhambi walizotenda, uzitoe, uwaachie waende, usiwawazie vibaya, usianze kuomba maombi mabaya pia kinyume chao. Daniel ni mfano wa mtu wa ajabu sana katika maandiko matakatifu. Daniel, watu walipanga wakasema watakwenda kwa mfalme, watamshtaki alifanya moja mbili, na wakawa wamejiandaa kwa sababu ya maombi alikuwa anayafanya kwa sababu ya taifa la Israeli. Lakini walipokuwa wamepanga hiyo hila yote na makosa yote, Daniel alienda kwenye maombi, lakini hakuomba vibaya kinyume na watu, ila alijua na walikusudia kumuumiza yeye na ndugu zake. Moyo safi waweza kuwasamehe watu waliokosea. Wengine hubeba watu mpaka wanakufa, wengine hubeba watu mioyoni mpaka wanakufa, wanazikwa makaburini. Mioyo yao imebeba uchungu, na ishara za kutokusamehe ni hizi zifuatazo. Kitu cha kwanza, utakuwa na hasira nyingi sana juu ya watu wale, ishara kwamba hujasamehe, una hasira. Ishara nyingine ya kutokusamehe ni uchungu mwingi, yaani unakuwa na uchungu sana kwa sababu ya watu waliokukosea, ni ishara kwamba haujasamehe. Wana amani nyingi waishikayo sheria ya Bwana, wala hawana jambo la kuwakwaza. Kwa hivyo ukiona una uchungu juu ya watu waliokufanya makosa, waliokutendea makosa, basi ni ishara kwamba haujaweza kusamehe. Hiyo ni kanuni. Alafu pia magonjwa. Unajua mtu anaweza kosa kusamehe watu akawashikilia moyoni mpaka akawa na shinikizo la damu. Waliiba pesa zake nyingi sana, na baada ya kuiba pesa aliumia na moyo wake ukajaa uchungu. Kinachozaliwa baadaye unaweza unasema depression au pressure pia inaweza kuingia katika maisha ya mtu hivyo. Akawaza tu, kwa nini waliiba bilioni zangu za fedha? Nilitaka kununua viwanja nifanye moja mbili tatu. Kile kitu kikakaa kikakaa, uchungu ukizidi muda mrefu, kinachofuata ni pressure, kinachofuata ni depression, shinikizo la damu, na inatokana na watu kutokusamehe tu. Kwa hata Yesu akasema, mkija kuomba msamehe watu, muachie. Mkija kwangu msije mmewabeba. Na watu, utajuaje pia watu hawajasamehe? Wanakuwa na vifungo, mapepo yanaweza kuwakamata watu yakawatesa kabisa kama hawakusamehe watu. Ni kanuni ya kiroho hiyo, uwepo wa mapepo na vifungo katika maisha yao ni ishara kwamba hawajaweza kusamehe watu waliowakosea. Kwa hivyo jifunze kusamehe watu, jifunze kuwaachia. Unakuta katika ukoo, familia, watu hawaelewani, shida tu kwamba wamebebana katika mioyo. Unaweza kuta katika kanisa la mahali pamoja Watu hawaelewani kanisani, wanasemana tu kushoto kulia. Shida tu kwamba wamebebana katika mioyo. Huyu alifanya kile, yule alifanya kile, yule alitenda hivi, kwa hivyo sitaki hata kusikia habari yake. Na wanamwabudu Mungu aliye hai wanasema ukikosa msamaha, mapepo yatapata nafasi ya kutumikisha katika maisha haya. Kwa hivyo watu wengi sana wanaishi na nguvu za giza kwa sababu hawakuwasamehe wazazi, hawakuwasamehe watoto wao, hawakuwasamehe ndugu, hawakuwasamehe hata watumishi wa Mungu waliowakosea. Mioyo yao imejaa uchungu, ghadhabu, hasira. Na wakati mwingine tunafanya kitu kinaitwa kisasi. Ukiona unapenda kuomba mambo mabaya juu ya watu, unapenda kuwatakia mambo mabaya, ni ishara kwamba unachukua kisasi. Na mimi nimethibitisha pale unapofanya kutaka watu wapate madhara kwa sababu ya makosa waliokufanyia. Sikiliza tu vizuri, utakuta hakuna kitu kinatokea kwao kibaya. Nimeshagundua hilo kwamba walikosea, alafu haukuweza kuwasamehe na kuwaachia, na ukatamani kwamba wafe, wapate ajali, wapate mambo mabaya. Huwa inatokea tu, mara nyingi hayatokei mambo hayo, ni kwa sababu unachukua kisasi kuwa cha kwako, na Bwana alisema mimi ndiye nilipizaye kisasi. Nimeshagundua sana kwa uzoefu. Unaweza kuta watu wanatesa tu kwa zamu, wanakwenda na maisha yao tu, hawana shida, kwa sababu swala la kisasi ni swala la kutokusamehe, na hatujapewa nafasi ya kulipa kisasi au kulipiza kisasi. Kwa hivyo ukiona unapenda maneno na mawazo ya kulipiza kisasi, maombi ya kulipiza kisasi, basi ujue una moyo wa kutokusamehe. Mungu atusaidie sana ufike mahali ambapo tunaweza kuwasamehe watu, maana ni sheria, ni kanuni ya kiroho, ili tuweze kusikilizwa na kujibiwa maombi yetu na Mungu aliye hai. Anasema and giving up resentment, ile hali ya kurudisha, ile hali ya kutokurudisha. Kama una hali ya kurudisha maneno, matendo, nilipita hapo hakunisemesha vizuri, na mimi napita nataka nimsemeshe vibaya. Hii inaitwa kurudisha. Watu wa aina hiyo wakienda kwenye maombi ni kelele tu, Mungu hasikii, hawezi kujibu. Haleluya. Mtu anafika mahali yani hapo sitapita. Kwa nini? Yeye alifanya 1, 2, 3. Giving up resentment, usiwarudishie watu, usitengeneze mazingira ya kuwakosesha kwa sababu walikukosesha wewe. Anasema ni sheria ya kiroho ili maombi yasikilizwe na kujibiwa. Acha kupanga mambo mabaya juu ya watu na usirudishe mabaya kwa sababu walifanya mabaya kwako. Ni kanuni ya maombi kusikilizwa na kujibiwa. Na anasema your heavenly Father will also forgive you. Kama mnavyowasamehe waliowatendea mabaya, naye Mungu atawasamehe. Kwa hivyo tukikosa kuwasamehe watu waliotukosea, tukienda kwa Mungu kuomba, maombi hayasikilizwi na hayajibiwi, barua haisomwi, hakuna majibu, kwa sababu tumebeba watu. Kwa hivyo ili Baba yetu tusamehe, kwa kuwa tunaomba atutendee, atuponye. Jaribu kufikiria mtu ameenda mahali salama aombewe apone magonjwa, alafu anaombewa aponi, alafu Mungu anamwambia kwa wepesi tu, wewe wasamehe watu utapona hata bila maombi. Ndivyo maisha yalivyo ya ajabu duniani. Na kukosewa tutakosewa, ila nguvu ya msamaha lazima iwepo, kwa sababu Inahitajika ili sisi tusikilizwe na Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Hebu nitoe mfano kwa wale ambao mliokolewa, mlikuwa mnatenda dhambi, mnaishi maisha machafu, mkakubali kwamba leo nampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wengine walikuwa ni wauaji, makahaba, wazinzi, waasherati, walogi na wachawi, vyovyote vile. Unaonaje makosa mengi uliyokuwa nayo, Bwana akakusamehe akakuachia bure? Hakukuambia utoe sadaka, alitoa sadaka mwenyewe. Kwa hivyo kanuni hiyo hiyo aliyoitumia kukusamehe wewe, anasema na wewe ukija kwangu kuomba, waachie waliokukosea. Mimi nilikusamehe bure na haukulipa sadaka, mimi ndo nilitoa sadaka ya mwanangu pekee ili nikusamehe, na wewe wasamehe bure, ili ukija kwangu nitakutendea unachokitaka. Kwa hivyo pazia inaweza ikafungwa kama ile mbingu haisikii mtu, kwa sababu hajasamehe. Na wakati mwingine Mungu ataruhusu, hasa mliookoka, ataruhusu watu wawakosee ili aone kama mtaishi anachokisema yeye. Potelea mbali watu wa mataifa hawajui, lakini ninyi mlio wa nyumba ya Daudi, nyumba ya ufalme wa Mungu, atasababisha watu wawawinde usiku na mchana. Anasababisha watu wawafanyie makosa, wawatendee hiana, hila zitapangwa, makusudi mabaya yatafanyika, lakini anataka aone namna gani mtakuwa na nguvu ya kusamehe hawa watu. Mtaweza kuwaachia, mtaweza kusema Bwana asante kwa yote uliyoyafanya na wabariki, au mtalaani. Hii ndiyo kanuni ngumu katika kanuni zote za maombi. Fikiria watu wachukue haki yako. Fikiria watu wapiganie vitu ambavyo ni haki yako, na inabidi ufike mahali useme Bwana, amani, usamehe ni lazima, anasema Yesu mwenyewe. Na mstari wa 16 unasema, and whenever you are fasting, kabla ya 15, but if you do not forgive others their trespasses, their reckless and willful sins, kama hamtaweza kuwasamehe wengine makosa yao yale ya kutokujali na kutokuwa makini, and willful sins, na dhambi za kukusudia, leaving them, mkiwaachia, letting them go, mkiwaachia waondoke, waende, wawe huru kutoka mioyoni mwenu, and giving up resentment, Na ile hali ya kuachia, msirudishe. Neither will your Father forgive your trespasses, naye Baba yenu wa mbinguni hatasamehe makosa yenu. Kwa hivyo kuna watu watafika ile siku ya mwisho, na ni kweli wamefika mwisho wao, wanakuta vikapu vya dhambi vimewasubiri malangoni pale mwisho mwisho. Anajifanya kama haoni mizigo imewekwa mbele yake, anapita anasema, hebu toeni mizigo nipite niingie. Anaambiwa, wewe huwezi kuingia hapa, hapa panaitwa patakatifu, ni mahali ambapo wenye uzima wanaingia, watu wenye mioyo safi waliotakaswa, wamewasamehe watu na kuwaachia. Na mimi sinaliachia pia. Mimi ni hapana, hii mizigo ni ya kwako, kwa sababu kuna watu wamekukosea na hujawasamehe, haujawaachia kutoka katika moyo wako, umewashikilia, umewatunza kama umeweka pochi kwenye pesa. Huyu mkosaji namba 1, huyu mkosaji namba 2, huyu mkosaji namba 3, na makosa yake haya, na umeandika mpaka full stop. Na tunakuja mbele za Bwana, Baba tutendee, Baba fanya, tenda miujiza. Anasema hakuna kitu hapa, siwezi kufanya lolote, kwa sababu ninyi mmewashikilia watu waliowakosea. Kwa hivyo kama huwezi kusamehe, unasaidiwa namna gani? Nenda kwa Mungu huyo huyo, mwambie nipe neema ya kusamehe na kuachia. Yes, kwa sababu huwezi, umeshindwa, maumivu ni makali, au watu walinifanyia makosa ambayo siwezi kuyatoa moyoni mwangu. Unakumbuka alivyomfanyia mtoto wangu, Unakumbuka alivyonifanyia, na mimi ndio mama yake, mimi ndio nilimzaa, mimi ndio baba yake. Kama huwezi kusamehe, kuna uhitaji wa neema. Nenda kwa Yesu aliyesema mwenyewe, mwambie ulisema tusamehe, nimeshindwa kusamehe, nipe neema niwaachie hawa watu, nateseka moyoni mwangu. Binti mmoja alibakwa na baba yake, baba yake mzazi, sio mara moja tena. Akaja kanisani siku nyingi hajawahi kusema, tunamuona kwenye ibada na aliye tu anaomba. Kuna mwenzetu ana uchungu. Ikafika siku moja akaufungua moyo, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie jambo hili sijawahi kulisema, na leo nikisema ni mwisho kusema. Inakuwaje? Bwana, baba yangu aliniingilia miaka 6, alafu mara ya pili miaka 13, na hili jambo limenitesa maisha yangu. Sihitaji kumuona baba yangu tena tangu wakati ule mpaka sasa na wakati ujao. Sitaki kumuona kwenye maisha yangu. Nakumbuka ni baba aliyemzaa, DNA ya baba mwenyewe. Alafu amegeuka akambaka, akamwingilia. Huyu mtoto analia, moyo wake umeumizwa na ameishi miaka mingi na kovu hilo. Lakini huwezi kuamini, nisingeweza kubadilisha kanuni ya Mungu kwa sababu hiyo. Nilimwambia binti, hauna sababu ya kutokumwachia baba yako umsamehe. Maana naweza nikakuombea, lakini usipomwachia ni vigumu hili jambo kukuondokea. Na kumbuka, amekuwa kanisani anaomba, anatafuta uso wa Mungu, anatoa sadaka, anafanya vitu vingine vyote, lakini kuna kitu kinamtesa cha kutokusamehe. Na makosa alifanyiwa na mtu wa damu, mtu wa yani niseme baba yake, yani ni kama mbegu yake, yani yeye anafanyiwa dhambi ambayo niseme iko ndani ya ngozi yake, na anatakiwa asamehe ili na yeye Mungu amsikilize, amponye moyo wake. Fikiria Mungu hapo, unahitaji neema, sio utani hapo. Kwa hivyo kuna watu hawajasamehe watoto wao, hawajasamehe wazazi, hawajasamehe ndugu, hawajasamehe watu waliokosea katika makanisa. Pia inatokea watu wamekosana katika nyumba ya Mungu, kuna mambo ya kukutana hapa na pale. Na niseme ninapoendelea kumaliza, unaweza kumwambia mtu nimekusamehe, lakini haujamwachia, kwa maana halisi haujasamehe. Kusamehe mtu sio kumwambia nimekusamehe. Biblia haikusema hivyo. Ni kitendo cha rohoni sana, kuachia moyo, kumtoa ndani, kutokulipiza, kutokupanga mabaya, kutokuomba mabaya. Hiyo ndio kusamehe. Kwa hivyo watu wanasema aje nisamehe, ndio maana huwa haongei na mimi. Hey, samahani, anaweza kuwa hasemi na wewe, lakini alishakuachia zamani. Na unaweza pia usimwambie mtu na huku ulishamwachia, inakaa hivyo hivyo. Unaweza ukamwambia nimekusamehe, lakini moyoni haujamsamehe. Na unaweza usimwambie nimekusamehe, lakini moyo wako ni safi, ulimwachia tangu alipokosa, ulimwachia. Mungu atupe mioyo ya kusamehe watakatifu. Mungu awape wazazi mioyo ya kusamehe watoto wao. Mungu awape watoto kuwasamehe wazazi waliowakosea. Mungu alipe kanisa kusamehe na kuachia, maana tunagongana mara nyingi kama wanadamu. Kuna vurugu hapa na pale, kuna misuguano ya namna nyingi. Yes. Fikiria mtu anakutumia ujumbe mbaya, unatakiwa usijibu kwa ubaya.
Inawezekana ukipata namba yake hewani, mwambie nimekubariki hata kuja kwa Bwana Yesu. Usirudishe mabaya kwa sababu amekosea yeye. Kanuni hii uijue. Utaponaje kama umeshindwa kusamehe? Omba neema ya kusamehe na kuachia. Namba 2, tafuta watumishi wa Mungu wakuombee ili moyo wako ufunguke, kwa sababu inawezekana tangu usiposamehe kuna pepo alikukamata na kufunga ili ufe kwa laana. Mfano, watoto wanaokosa kuwasamehe wazazi watakufa kwa laana, kwa sababu huwezi kumkataa mzazi au ukabeba uchungu juu ya mzazi wako na ukaishi vizuri. Kwa hivyo inabidi uombewe hiyo hali ikutoke. Kuna watumishi wa Mungu wamepewa neema, akikuwekea tu mkono akatamka maneno, hata bila kuweka mkono, akitamka tu maneno, kila kitu kinakaa vizuri. Kwa hivyo tafuta watumishi wa Mungu wakuombee, wakutamkie maneno ya neema, ili upate neema ya kusamehe watu waliokosea. Wakati mwingine unakuta wazazi wanabeba uchungu juu ya watoto, watawaumiza tu, kwa sababu ukishabeba uchungu juu ya mtoto hataendelea kwenye maisha yake ya kiroho hata ya kimwili, atakuwa anapata shida, kwa sababu wazazi wana mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Na wachungaji pia, watu wanapokosa katika makanisa, jambo la kwanza ni msamaha, alafu uone kama mtu ataweza kujirekebisha. Najua kuna kanuni nyingi, kutenga, kufanyeje na mambo mengi yapo, lakini ni vizuri kuanza na msamaha. Haleluya. Ili kutoka pale uone kama kutakuwa na badiliko, basi ndio utafanya maamuzi mengine. Lakini ni vyema wachungaji, kama watu wamewakosea, waachie mioyo. Wakiwafunga wale watu wanafungwa kweli kweli, maisha yao yanakuwa ni magumu ya tabu, kwa sababu wamefungwa na watumishi wa Mungu katika mioyo yao. Msamaha ni sheria nzito ya kiroho, lakini ni nyepesi kwa sababu ipo neema, na yaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Neema ya Bwana inatosha. Kwa hiyo hizo kanuni mbili zitumie. Ukishindwa kusamehe watu, mwambie Yesu mwenyewe, ulisema tusamehe watu, tuwaachie. Mimi hapa nimeshindwa. Yes. Na ndio maana nataka kujua mtu kama alifanyia kitu kibaya, akianza kusimulia analia, maana yake hajapona. Kama hatalia ujue amepona. Yaani ukiona mtu anaanza, unajua ilikuwa amelia mpaka kesho, ujue bado kesi nzito, hajapona. Hata kama ananena kwa lugha, huyu hajapona. Kwa hiyo ukiona anakusimulia na anacheka, yaani ujue basi huyu alipona zamani, miguuni anaenda hivi. Kwa hivyo swala la kusamehe lina mambo ya ajabu sana. Au yaani alivyo, unasema basi huyu bado, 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 hebu msaidieni apone. Ndio maana ukiwa unaongea na mtu ukawa unaanza kulia, mwambie amani, amani, utaona anapata amani. Sema tu amani, peace, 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 peace be unto you, it is well. Unaona anaanza kupata nafuu, maana unatumia kanuni ya kiroho. Kwa hivyo kama ushasimulia mtu mambo na unalia, bado hujapona. Bado una shida. Hebu tuende kwa Yesu tupone. Kwa hivyo unaona mtu atakwambia, yaani mume wangu anaanza kulia, yaani mke wangu analia, yaani mama yangu, yaani baba yangu, au analia, ujue bado hajapona. Asikwambie anatoa ushuhuda. Hata akiwa madhabahuni mwambie acha kutoa, acha microphone, kaa chini upone. Tukusaidie kwanza upone, maana inaonekana bado umebeba uchungu. Na watu wengi wanasema eti mtu akiongea ndio anayatoa. Sio kweli. Anaongea leo ameyatoa, tena kesho ataongea atalia, hajatoa bado. Kwa hivyo kuongea sio kutoa. Kinachotoa ni neema ya Yesu mwenyewe, ndio inatoa kile kitu kinaondoka. Lakini unaweza kuwasimulia mwaka mzima alivyokosewa, mwaka mzima. Yaani mimi nakumbuka ilikuwa kumbe nakumbuka ilikuwa yaani hata anamaliza alafu anaongea, mnasema ilikuwa ni ushuhuda. Kumbe anaonyesha anavyoteseka. Na kuna watu wamebeba mizigo kama ngamia kwa sababu ya kutokusamehe. Na kuna watu mapepo yamewaseta, afya, uchumi, kila kitu.
Kwa sababu amebeba mambo mazito kuwahusu watu. Mioyo yao inavuja damu, uchungu, hasira, ghadhabu, kurudisha. Wanaomba usiku na mchana, yaani akiamka tu akute mmekufa wote. Ndio mawazo yake, kwa sababu hajawahi kusamehe. Tukikusanyika kwenye ibada kama hivi, tukajaa kwenye nyumba ya Mungu, tukaanza maombi, vizuri kuambia watu, samahani, hatujaendelea, acheni watu, watoeni watu kwenye mioyo yenu, Mungu hatawasikiliza. Na ni kweli utaona watu wanatoa mpaka wanaanguka chini. Ananyofoa mtu mpaka anaanguka chini, anazimia kwanza, alafu anaamka, nimemtoa. Huyu alikuwa mnene, alikuwa mzito, sasa nimemtoa mpaka moyo karibu upasuke. Na huyu amenyofoa haraka chini, anaanza kucheka. Huyu alikuwa mdogo, aliweka kidogo tu ndani. Sasa kuna watu wana mapepo, kuna mifungo, kuna matatizo ya afya, fahamu zimeganda, inaitwa brain stigma, yani fahamu zinakataa kufanya kazi kabisa, kwa sababu anawaza ilikuwaje akaniwekea sumu. Unajua hujakufa, uko hai na alikunywesha sumu na unajua ni yeye. Alafu ukianza kuwaza akili zinaganda kabisa, hazisogei hata nukta. Ilikuwaje akaniwekea sumu? Na unajua kabisa alikuwekea na ulishakula na unaelekea kwenda. Fikiria sasa, utakiwa usamehe ili na wewe upone. Hii kanuni ndio nzito, yaani katika kanuni zote kuachia watu waliokosea, na wanakuja mpaka wanakanyaga kwenye himaya yako, haki yako ya urithi na uzaliwa wako. Mtu anajaribu kukuachisha wokovu, anajaribu kabisa kukuachia wokovu kabisa. Sasa huyu unasamehe namna gani? Wasema wanaoudhi waende jehanamu. Wanaoudhi Biblia imesema wataenda wapi? Jehanamu. Na wewe uende. Anakuachisha imani, unaona kabisa. Sasa inabidi tena umsamehe baba pamoja na kwamba amenikataza kwenda kanisani. Asante Bwana Yesu, mbariki. Hii ni kesi. Watu wengi ni mgonjwa sasa Bwana amemgonga kidogo. Hapo Bwana amemgonga. Bwana, watu wengi wako hivyo. Lakini takiwa uombe kwa amani, umbariki. Tena ufurahie. Anasema furahini, sio mkasirike. Furahini. Fikiria sasa. Wanakuudhi na wewe ufurahi. Kanuni ya kuachia. Kwa hivyo maombi ni mazuri, lakini usiposamehe hayatasikilizwa wala kujibiwa. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana katika jina la Yesu.